Mara nyingi inapokuwa katika shughuli zangu, napofika katika sehemu ya kazi, nikafanya kazi, nikaona jambo ambalo linafaa mimi na nyie kujifunza pamoja, kwa kweli huwaga nawiwa sana nitoe elimu ili kusudi watu wayajue mambo baadhi yale madogo madogo na pengine makubwa ya kiafya, ili kujenga uelewa wa pamoja, watu tupate uelewa wa pamoja katika field hii ya afya. Na kumegea kidogo, nimefika katika jengo la labor ward, nikakutana na hiki kitu. Kutana na hiki kitu hiki, nafikiri unakiona vizuri. Yes. Sasa hicho kitu ni kitu gani na kwa nini nimewiwa kukupa elimu angalau dondoo mbili tatu kuhusu hicho kitu? Bwana, nimekuta wamefanya maandalizi ya kutaka kumwekea mama mjamzito dripu ya maji ya uchungu. Sasa dripu ya maji ya uchungu au mama mjamzito ni wakati gani anaanzishiwa au anawekewa dripu ya maji ya uchungu? Bwana, iko hivi. Dripu ya maji ya uchungu inawekwa kwa mjamzito katika mazingira yafuatayo. Moja, tunaita ni induction of labor. Induction of labor maana yake ni kuanzisha uchungu. Madaktari wanakuwa wameona kwamba mama hana uchungu na muda wake wa kujifungua umeshafika na ama umepitiliza, na akiendelea kukaa na ujauzito huo naweza ikahatarisha afya ya mama na mtoto. Hivyo huwaga tunaanzisha uchungu ili kusudi mama aweze kujifungua. Kwa hiyo kitaalamu tunaita ni induction of labor. Moja hiyo, chukua pointi. Haya, wakati awamu ya pili, sababu nyingine ya pili ambayo inaweza kupelekea mama akawekewa drip ya uchungu tunaita augmentation of labor. Augmentation of labor ni kuendeleza uchungu. Yaani mama alikuwa na uchungu, lakini imefika hatua uchungu umeisha au umepungua katika kiwango ambacho hawezi kujifungua vizuri, kwa sababu uchungu kabisa wa asili hana, umepungua au umeisha kabisa. Kwa hivyo tunampa drip ya uchungu ili kuchochea uchungu, kuchochea ile mikazo ya uchungu ili aweze kupata matokeo mazuri ya uzazi. Hiyo inaitwa augmentation of labor. Sasa hiyo drip inawekwa wekwaje? Nafikiri hapo ndo swali la msingi watu wanajiuliza, hiyo drip inawekwa wekwaje? Nini kinawekwa ndani ya hiyo drip? Yes, sasa nakupa. Katika maandalizi ya kumwekea drip ya uchungu, mhudumu wa afya anachukua drip, anaiweka, halafu anaichanganya na dawa hii hapa. Unaona? Utaona vizuri, lakini haka sasa ndo kadawa ambako kanaitwa oxytocin. Haka hapa oxytocin. Haka kanachukuliwa kanawekwa katika ile drip sasa. Oxytocin ni sawa na vichocheo vya asili ambavyo mama anavyo ambavyo vinachochea uchungu. Kwa hivyo kama hana, tunamwekea hii sasa ya kutengenezwa kiwandani. Itawekwa pale katika ile drip, and then mhudumu wa afya anaweza kuifungulia drip katika spidi kubwa au akawa anaipunguza kidogo kidogo ili kusudi kupata mikazo inayotakiwa kwa mama husika ili aweze kujifungua salama. Kwa hiyo hiyo ndio drip ya maji ya uchungu na sababu zake za kuwekwa kwa mama mjamzito. Sasa kumekuwa na kasumba, akina mama wengine anakuja leba ward kwa ajili ya kujifungua, anataka tu afike na kuzaa mtoto kama vile kuku anataga yai, yaani akifika tu yani kufyatua. Unaona bwana. Kwa hiyo wanaanza kuwasumbua madaktari, wanaanza kuwasumbua wauguzi, tuwekeni drip ya uchungu, tuwekeni drip ya uchungu. Drip ya maji ya uchungu inawekwa kwa sababu maalum, Sio mkalili tu kwamba kila mtu anafaa kuwekewa drip ya maji ya uchungu. Nafikiri niishie hapo. Next time tutafundishana mambo mengine ya kiafya, hasa yanayolenga afya ya uzazi. Taanza kumegeana dondoo taratibu taratibu, ili kusudi wote tupate uelewa wa pamoja. Ni usiku huku Dubai sasa hivi ni majira ya saa 3 usiku. Kwa hiyo unaweza ukaona taa zimewaka, mambo yanaendelea hapa, heka heka. Niwatakie usiku mwema.